Ahlan wasahlan wapenzi watazamaji, na karibu kwenye makala Mapenzi ya Campus. Ungana nami hadi tamati tupate kuwahoji moja kwa moja, upate kufahamu mambo halisi. Usibonyeze kidude, hapa ndipo eh. Leo nimepata mwenzangu anataka tuongelee story ya mapenzi ya campus. So ebu ambia watu ni nani?
Yeah, cheki, mi naitwa Benja, ama ukipenda Benjamin Ralph, hizo ndo majina zangu official pale ID. Nasoma Kopa. Yeah, and today I want to talk about mazee campus relationships, najua. Yeah.
So ebu ambia watu Kopa ni shule gani, juu Kopa ni jina ya mtaa hapa hivi. Watu wanasema Kopa tu ni wa huku. Ebu ambia inaitwaje in full.
Yeah, Kopa inamaanisha the Cooperative University of Kenya, ama ukipenda CUK. Inapatikana zile pande za Karen, pale Ushirika Road. Yeah.
Wazi. So lazima leo tuongelee story. Mazee unapata watu wanaachana, wengine wanauana, kuna wengine wanasema mapenzi iko fiti mpaka wanaoana, si ndio? So like alafu kuna wale wanaiblame tu wanasema ni scam even if tujaona na watu. So hebu ambia watu, hebu jaribu kuillustrate, hebu explain hii story juu at least uko na clue, ndio maana nimekuinterview.
Manze mi nakwambia mapenzi ni kila kitu yenye unaona. For example, lakini for real ya kwanza kuna mtu anaweza sema mapenzi ni scam. Wengine wanasema mapenzi ni real. Wengine, yani ina depend ya perspective unaona. Yeah, but according to me, mi naona most campus relationships sana sana zenye watu mademu na maboy huingiana inakuanga ni what are you bringing to the table unaona. Haikuangi ati ni real love, lakini si ati hakuna real love unaona. Real love iko, but sasa ni most sasa siku hizi watu wamemonetize unaona. Imekuwa ni kaa biashara, utanipeleka wapi? Utanipeleka the hub. Mi niko na pesa ya mbithi, aya nataka the hub unaona.
Baada ya mjadala huo nikaenda moja kwa moja hadi mji wa Ongata Rongai uliko kwenye kaunti ya Kajiado. Na huku nilipata fursa ya kukutana na wanafunzi wa chuo kikuu moja baada ya mwingine, angalau kufahamu mbivu na mbichi kuhusu maisha yao ya mapenzi katika chuo kikuu, na pia waeleze mbivu na mbichi kuhusu maisha ya character development. Je, character development nini? Jina hii inatumiwa haswa kwenye chuo kikuu kumaanisha kuachwa na mtu ambaye ulikuwa unampenda, na hata hivyo pia linamaanisha kwa jina la kimombo kukuwa heartbroken na mtu ambaye ulikuwa unampenda. Kumbuka kusubscribe, like, kucomment, twende moja kwa moja kufahamu mbivu na mbichi.
Character development unashika ni unapigwa mwosho moja safi, una shine. Yani character development ni ile state ya hata sijui nikuelezee aje, but ni kaa kuachwa, but sasa venye unaachwa inaku
Strong heartbreak, first strong heartbreak.
bas very strong, yeah.
Kitu kaa hiyo.
Naitwa Kari.
So Kari, unajua about character development?
Mm.
So ushai ilihappen aje? Unaijua ushaipigwa?
Eh, nishaipigwa character development.
So ilikuwa aje? Ilihappen aje?
So, tulikuwa after tu tumejoin campus. Nikaenda Allsops kuona boyfriend yangu. At that time tulikuwa tumedate kutoka high school. So, hivyo sasa.
So what happened?
So vile ili happen ni roommate wake alipigiwa simu tukaendea madem mwingine hapo, mabeshte zake walikuwa wamelewa. Na kwa njia kulikuwa na udem tuna vibe. So tukaenda kwa nyumba and then si tukaamua mi na roommate wake tukae kwa balcony. And then kurudi sasa napata chali yangu mechi na dem tulikuwa tumevibe. Na excuse ni eti alikuwa amelewa na excuse ni anaweza kula any girl mwenye tuna vibe.
Wow, hiyo story ilikuwa very painful. So uli recover, mliachana ama ilihappen?
Okay, obvious lazima tungeachana juu siwezi pea mtu chance ya kuni hurt tena.
Oh, so uli take time kurecover ama?
Obvious lazima nili take time. Siwezi danganya hadi sahii sijai heal vizuri.
Oh, so penye yako unaweza mwambia nini?
Siwe uchunge wasichana wenyewe, uchunge watoto wenyewe.
So watu wana date sahi unaweza waambia nini?
Sawa date tu, endelee na maisha yao na wakuwe careful, like wasi fall in love hiyo extent ya kupenda mtu sana.
Mi naitwa Reinhard, ukipenda pale IG unaweza nipata ka Sliding Kid. Hizo ndio, lakini official tunaenda na Reinhard.
Oh, Reinhard. So uko chuo gani, which year?
Niko Cooperative University pale Karen, 1.2.
Sasa wazi. So unaelewa mambo ya character development. Ushaisikia hiyo neno?
Character development ka hujaipitia, hujapitia mingi, hiyo jina naijua.
So hebu summarize, hebu ambia watu venye ushaipigwa character development.
As in, tuseme nishawahi.
So ushawahi. So hebu summarize kidogo.
As in, character development, unajua saa hapa ni penye unaanza kupigwa ma, as in, dim, tunapata ako na boy mwingine, anaanza kukupanga panga. As in, hadi mimi nimepangwa pangwa mara kadhaa. So, character development lazima.
Oh, so hebu summarize, naona unaiongelea juu sana. Like ulifanyiwa aje, ilikuwa aje? Hebu ambia watu.
As in, yangu ilikuwa long story but acha nijaribu kusummarize. Ilikuwa aje, nilikuwa na dem fulani, ni long kiasi, but nilikuwa na dem fulani, as in, nilikuwa nimegive much, as in, ile yenye huyu dem angeniambia kitu singekosa kufanya, but ikakam a certain time huyu dem, as in, alinieka pressure, as in, ile yenye ana demand much, naye mi nilikuwa najaribu zangu nini. Sasa siku moja akaniambia, "Reini, come to meet." Sasa mi kuniambia hivo, mi nikaona juu, as in, saa hizo nilikuwa held up. Saa singe meet, as in, so nikamwambia hivo, so dem anaanza kudhania namcheza nini nini. So si ikaenda hivo, next day nasikia, oh, sijui, as in, tuseme tu nilimpata na man mwingine. So hapo hivo ilikuwa knockout tu.
So ukakubali ama ulifanyaje?
As in, at first unajua saa kubali heartbreak. Unajua heartbreak is something real. Si scam. You have that ka feeling bana. So ilibidi tu na accept tu. Hauna otherwise.
So uli take time ama tu uli accept the next day?
Nili take time obvious ndio heart heal.
Sasa so unaweza mwambia nini wewe mwenye alikupiga character development?
As in, sometimes ukuwe real. Hizi vitu bana, unajua ina hurt. So kwa ule man mwenye mko na yeye sahi, as in, usitry kufanya hivyo. Hiyo kitu ina hurt vibaya sana. As in, sometimes kani heartbreak, make it sense. As in, ile yenye ukitoka msee unamwambia, as in, kitu mature tu.
So penye yako
Penye yako.
mwenye alikupiga character.
Mi naweza kuambia hadi wewe, as in, tuseme tu alikuchoose, si mbaya, of which ni sawa, but hadi we, as in, usimcheze.
Mi naitwa Lydia.
Lydia, unajua kuhusu character development?
Yeah.
Yo, so ushaipigwa character development?
Yes.
Ilikuwa aje?
Yangu ilikuwa mbaya. Kuna huyu msee nilikuwa naye in love. So, tukakaa tu naye for a long time. Sa ikafika nilikuwa nataka kumsurprise na visit. Nikampigia, nikamwambia niko far. Hiyo wiki naeza kosa kumeet naye. Sikuwa nataka kumshow ka nilikuwa nataka kuenda huko. So, si akajua siyuko, na akacall yule mwingine. So, mi naye nikaenda ile ya surprise visit. Sa kuenda, sikuwa najua kama napigwa hiyo surprise. Kufika naona tu viatu tu high heels. Nikapiga tu. Kwenda kuingia napata tu, wako tu mastori zile za sikia kulia. Sa ilibidi tu nimerudi, na hivyo ndivyo kulienda.
So ulitake how long kurecover?
Hadi saa hii inaniuma.
Wow, imekaa miaka mingi.
Si vile.
Oh, so unaweza ambia watu aje wenye wana date?
Watu wana date, mi nitawaambia tu waendelee kudate, but pia waangalie watu wana date na wao juu hii kitu inauma.
Mimi kwa majina naitwa Abuga. Pale Instagram unaweza niita ama unaweza nipata kwa jina abuga_966.
Sasa Buga, uko chuo gani, which year?
Niko Cooperative University of Kenya, year 1.2.
Sasa chonjo chonjo. So umeisikia jina character development mahali?
Nikisema kabisa it's something that is common. Yes.
Oh, umeisikia, so unaweza ijua. Hebu umewahi pigwa character development?
For the first time nikikuja Kopa, like I just felt in love with a girl and maybe whatever transpired is a different story, but I can tell.
Oh, wow. Oh, so ilikuwa first year ndio ulikuwa unaingia?
Ndio nilikuwa naingia hivi.
Wa, hii ni noma. So ebu summarize, ebu ambia watu kuhusu hii character development yenye ulipigwa.
Yani like ukisema maybe ile time umeingia campus, unasema wacha tu ujaribu, maybe you got someone mwenye ambaye mtapush na yeye kidogo kidogo. Like I was a bit somehow and not well in relationship issues, lakini nilipata mtu ambaye yeye ni expert kwa relationship. So like time mimi nilikuwa najaribu maybe kutumia skills zangu kumpata, yeye alikuwa anasema ni kama hazikuwa zina vibe vizuri. Sasa alikuwa ananiambia like you at least need to talk with your friends so that you can get the skills of curving girls, and maybe akaniambia kwamba your skills which you are using are so pathetic, like you need to talk with your friends and maybe you get more skills venye unaweza ongelesha mademu and such like. So like nikafeel ni kwamba alinidhalilisha, yani nikaona ameniunderrate sana na nikaona ni kama sitawezana vile, lakini mi nilikuwa nimekufia huyu demu, nikasema maybe this is a person whom I would like to be with in my life, naona. Lakini sasa unajua as time goes by unaendelea kuchanuka, na maybe ukipata mtu mwingine maybe you get more skills on how you can cover.
Oh, hiyo iko chonjo chonjo. So ulikubali after hiyo mliachana kwanza?
Still naweza sema nilisema kwamba why should I continue maybe kupembeleza mtu and such like, na maybe already ashaniambia kwamba my skills are so pathetic. See, let me go, maybe I focus on now on my mental health, sababu alikuwa ameni heartbreak. After all, mi nilikuwa nimejua kwamba huyu na yeye nimempata, lakini sasa alini heartbreak, na hiyo time nikaona it is like a wastage of time kupenda mtu sana lakini anakuunderrate, unaona. So you better, maybe I better go and maybe focus on my mental health growth, nikiheal venye alikuwa ameni heartbreak hivo, at least at one time nitapata mtu different.
Oh, nimekuget. So ulikubali mwishowe uka move on. So penye yako unaweza mwambia nini?
Mi kitu naweza mwambia mahali tu wako, nitasema kwamba you know men are different and there are those ones wenye they are not good in maybe curving girls, but they have a feeling and maybe they need someone to love. So loving someone and also having skills of curving someone is totally different. Like love ni kitu ingine ni different sana and it is makes someone to be much emotional and crazy. So ukipenda mtu, acha kuangalia ametumia skills gani kukucurve, hapana. We kubalia tu, maybe we ndio utamfunza maybe venye mtakuwa after all, unaona? So like mi bado sahi nikisema huyo dem kwanza, venye naweza sema ukweli ni kwamba still I really love that girl. As in I know there's a time maybe tunaweza rudiana, maybe sasa aniitikie tena. Yes.
Sasa hiyo iko fiti. So usha recover, uko fiti?
At the moment I've not yet recovered. As in I'm still waiting maybe mpaka ile time yeye ataamua mwenyewe aniambie I'm back.
Niko na mwenzangu hapa, hebu ambia watu ni nani?
Naitwa Helen.
So Helen, uko which school, which year?
Niko Tangaza 1.2.
Tangaza 1.2. So Helen, unajua about character development?
Yep.
So ushaipigwa character development?
Yeah.
Wow, hebu summarize tuisikie about hiyo.
We, ilikuwa nikiwa high school.
Penye mlikuwa na funkies. You see, mnaenda funkies. Sa like mlikuwa mnapata, mkienda funkies mnapata watu huko, my boyfriend, niseme tu watu wa kupass now time. But sasa ulikuwa unajua ukienda funky unajua tu ule ni wako tu. Sasa siku ingine unaenda unapata si hayuko na wewe. Yeah, amenyakuliwa na beshte yako wa shule yenyu tu. Yeah.
Wa. So uli recover, ili take how long?
Nililia but nilirecover, yeah. Nikasema mapenzi is not for me. Hapo ndo niliachanga mapenzi, by the way.
Wa. So inamaanisha huja recover.
Nimerecover lakini nikasema mapenzi na mimi hatuendani.
So hawa watu mapenzi ya campus unaweza ambia aje?
Ah, wapendane tu wakingoja siku wataachwa wakifanyiwa character development.
Mimi naitwa Jeff Njuguna, nasomea Tangaza University College na niko first year 1.2 ndio nimemaliza.
Uko which year? 1.2. Sawa sawa. So umewahi pigwa, umewahi sikia character development?
Eh, najua.
Yeah, umewahi pigwa character development?
Eh, character nimefanyiwa.
Sasa hebu piga summary kidogo.
Mi kwanza nilikuwa na msichana ninapenda mwaka jana, na hapo hivyo ndo nilikuwa nimempatia roho yangu yote, but finally nilikuja kurealize that ana cheat, alafu akaniwacha na niliumia.
Sasa hiyo si fiti. So sasa unaweza mwambia nini penye yako?
Penyako. Mi namtakia tu mema, namwishia mazuri na Mungu ambariki.
Sasa na watu wana date unaweza waambia nini?
Watu wana date, mi naweza waambia tu wakuwe loyal, waache kuhangaika, yani waache mawasiwasi ya kuplay watu na mambo itakuwa tu mzuri.
Aha, naitwa Faith.
Naitwa Faith, uko chuo gani, which year?
Niko Tangaza 1.2.
So ushaisikia character development?
Yeah.
So ushaipigwa character development?
Yeah, nilipigwa.
So ili happen aje? Hebu summarized.
Yeah, kuna huyu msee, tulikuwa tunapendana by the way. So, kuna day aliniita, kumbe alikuwa na the main chick, na mi sikuwa najua. So, akaniita, kumbe hiyo ndio day alikuwa anataka kunishow. Mimi ni second chick. So, nilienda huko, hivo, kufika kwa mlango, anakutana na dem fulani anatoka kwa bafu manze, amejifunga taweli yangu. Hivo tu, yani niliumia by the way, nikatoka, na hivo tu ndio ilikufa.
So iliisha, uli take how long kurecover?
Ya iliisha, ya iliniumiza lakini sasa utafanya aje, lazima tu urecover.
Oh, so usha recover saizi.
Ya sasa nimerecover.
So kwa watu wana date mapenzi ya campus unawaambia nini?
Mwambie kama ni kuamua, amua ni mtu mmoja, ama ukae hivo kuliko kuumiza wengine. Yeah.
Mi nilikuwa na boys wangu fulani. Ni true story for real, true story. Alipigwa character development ingine moja hatari, unaona. Na huyu boys alikuwa anasema, yani alikuwanga na spend kwa huyu dem. Unacheki alikuwanga anamjenga ganji, unaona. Huyu dem, yani alafu to make the matters worse, hakuwahi mwambia ako in another relationship, unashika. So huyu boys manze, so unaona kaa hiyo.
Wenyewe.
Huyu boys alikuwa ananiambia hadi alirisk manze, kuna do alikuwa amepewa alipe school fees, akarisk akaekelea bet ndo apate ganji afurishe huyu dem. Even though madem sometimes hadi hao husema kwa nini mimi nilikwambia ufanye hivi, kwa nini mimi, but mi naonanga to some extent jo madem waone hadi wakuwe na huruma, of which si wote. Nikisema madem si wote, kunao wazuri manze, kunao wenye wanakupenda venye uko, kunao mwenye hadi ukimpeleka kwa mbithi atakula, unaona.
Wenyewe.
Kuna ule mwenye ukimwambia yani tutembee tu, yani hauna hadi hiyo pesa ya the hub, but ukimpeleka huko tu mtembee ndani anajibamba, unaona. Yeah. Very strong heartbreak manze, unaona.
Oh, so nawe mwenyewe ushaipigwa very strong heartbreak. Wacha tumie term.
Manze nakwambia ilikuwa siku mnamo siku wa December 31st manze.
Mwaka gani?
Last year buda.
So ni 2021 December 31st.
Mi niko
Ulifunga mwaka na character development, ni sawa tu.
manze, nilikuwa holiday, unaona, nilikuwa holiday, nimechill.
Yeah.
Nikaanza kuona text tu ati, "Hey Benja, it's me, but I don't think we can do go again through this. You've been a good friend." I'm like, goja, mi nilikuwa beshte mimi. Guy, si nilikuwa babe, nilikuwa hadi imagine hadi nilikuwa tumeplan tunaenda date.
Wa,
Hadi nilikuwa na pesa. Na for real hadi kani pesa nilikuwa natuma.
wa, wa.
Unaona? Nikaambiwa, we hapa napo Benja hii haiwezi. Ati no, you've been a good friend. I don't see this relationship working between us. Unaona? Na ni 31st siku uko na psych kwanza, but before ilianzanga, oh, sijui I don't trust people nowadays. I'm like, we, si ni sawa, si ni sawa system. Unaona? Character development nayo ni real. Unaona?
Na after hiyo action ulifanya nini? Ulikubali ama ulienda chini, like uliteka au ulikuja ukakubali ama ulipush ukiforce like haiwezi kuhappenia wewe?
At first nilikuwa ni siku ikubali manze, unaona? Sasa nikaanza kuforce force kuulizia, what's up, what's up. Nikakutana na mori wangu fulani anakuanga follower Andrukibe pale YouTube manze. Kanionyesha video moja Andrukibe, akasema do not simp. Nikaangalia angalia hapa manze. Nikasema though ni ngumu but ilinifundisha kitu moja, unaona? Kani kupenda mtu, mpende ukitumia lungs zako. Usimpende na akili, usimpende na moyo.
Wa, sasa.
Unajua kwa nini? Ukimpenda na akili utakuwa unamkumbuka, unaona? Ukimpenda na moyo itakuwa damu yako, itakuwa ina flow kwa mwili yako, unaona? Lakini ukimpenda na lungs, unaona?
Unaweza mpumua nje.
Unamexhale anatoka, unaona? Yeah.
So penye yako unaweza mwambia nini?
Penye yako manze, we penye yako tu mimi naweza mwambia tu mimi niko sawa. Though nilikupenda, hata ulikuwa unanipenda, but ni sawa manze. Mi bado nampenda, unajua.
Wa?
We, nakwambia even though nakupenda but sasa nitakuwa emotional. Tuende question next manze.
Sasa tulia, usikumbuke sana. So advice yako kwa watu wenye wako kwa in love na wenye wanataka kujoin campus wakuja waonyeshane mapenzi, na kwa watu wenye wameogopa kufanya mapenzi tena, like wanaogopa ku fall in love tena, alafu watu wenye wamepigwa character development, advice yako ya mwisho kwao ni gani?
Watu wamepigwa character development izia jo. Mjoini life. Unaona? Na watu wenye wako in love manze, niko tu na kitu moja. Trust nobody. Trust nobody. Because hata kivuli yako haiko trust hii kutoroka usiku. Trust nobody. Unaona? Don't usijieke kwa mtu sana. Ati ya ni kupenda manze, wewe ndio kitu ya maana kwa maisha yako. Unajua ukipenda mtu too much, ukipeana everything too much, in the end wewe ndio utakuwa hurt too much, unaona? Hiyo too much tu bado itarudi kwako. Of which sijasema kupenda ni mbaya, but tuangalie venye tunapendana. Unaona? Tusiingie kwa ni tu relationship bila kujudge nini kama huyu mtu ako real into you. By the hata juzi nilikuwa nadhani ngimi iko na dem bana. Kumbe mtu aniambia tu wewe ni beshte yangu.
Kumbe mnajidate.
Kumbe najidate manze. Unaona? So but hao wenye wanakuja kampo manze. Unaona? Usidanganywe. Usidanganywe. Huku kuna watu ni ma-opportunist. Watu wanataka kukutumia. Na utahatiwa. Unaona? Na mtu asikudanganye ati oh mimi nakupenda. Wewe ni mtu mkubwa. Trust the third eye. Unaona, ukikuwa na ka instinct fulani huyu jamaa anipendi, just move, leave, mwache hapo manze. Juu wewe ndio utabaki ukiumia, si yeye. Hujui ni nini ako nayo. Maybe hadi amepigwa character development anataka kutransfer the pain. Unaona? Yeah.
Wazi. Kwa walio wote waliofanikisha kipindi chetu cha leo, sina budi ila kuwapa salute. Sina budi ila kulitia jamvi. Nimekuwa wako Kakasila, inshallah.